Naitwa Amini Hatibu, mkurugenzi wa Amini Auto Repair. Tunajihusisha na kutengeneza gari aina ya Toyota, Subaru, Mitsubishi, Suzuki, Japanese car zote, Asian car, European na brand zote tunazitengeneza hapa. Sana sana hii hapa ni mashini ya two pole lifter, inahusika na kupandisha gari juu, ambayo inarahisisha kubadilisha oili, kubadilisha kutoa transmission na kutoa ma access za gari. Unaweza kubadilisha tairi na vitu vyote ambavyo viko chini ya gari. Inakuwa ni rahisi kuviona kwa kuwa inapandisha gari juu, unakuwa na access ya kwenda chini ya gari. Tupo. Hii hapa ni toolbox ambayo iko full, spare zote, spana zote zimo humu. Hii hapa ni transmission, inahusika na kutoa transmission kwenye inji, kwenye gari ambayo inakuwa iko juu. Transmission inashika hapa na tunashusha kirahisi zaidi. Ni mashine za kisasa ambazo tunazitumia. Hii kifaa ni oil ni ya kutoa oil kwenye engine au kuweka oil kwenye chombo chochote kile. Ni ya kuhamisha oil sehemu moja kupeleka sehemu B. Hii hapa ni wheel balance, na sana sana hii ina kazi maalum kwa kuweza kuweka tairi katikati, inakuwa iko na uzito unaolingana sehemu zote. Hii mashine inasababisha tairi lako lisiwe linaweza kulika upande mmoja au kuwa na sehemu moja ambayo tairi inakuwa na defect. Hii hapa ni mashine inayoturahisishia kutoa tairi, kuirotate na kuiwekea upepo. Hapa tunatumia kwa kutoa tairi, hapa tunazungusha rimu yoyote ile kuanzia ndogo hadi kubwa, tunaitoa kwa urahisi. Na hii ni press inayosukuma tairi ili uweze kuachana tairi na rims. Hizi hapa ni jack, wengi wanaita jack mamba, inayorahisisha kupandisha gari kirahisi. Na hii hapa ni stand ambayo jack, unapomaliza kuweka jack inakuwa unaiwekea stand ili isiweze kushuka kwa kuwa jack zinatumia hydraulics. Hii hapa ni mashine ya grease press, mashine ya kuwekea grease. Kwa kuwa mashine gari zinatumia vipuli, mabearing, ni vema kuwekea grease. Hii ni compressor machine, muundo wa Kitaliano, ni efficacy sana hii mashini, inatoa upepo ambayo haiweki unyevu unyevu kwenye ule upepo. Hii ni oil disposal ambayo tunatumia kutoa grease, toa oil kwenye gari. Oil inakuwa iko kwenye hili tanki, na hili tanki ndio linahifadhi oil chafu kiurahisi. Hii ni mashini ya 4 pole, inarahisisha gari kupandisha gari nzima kwa kufanya check up. Unaweza kuitumia kwenye wheel alignment, au kuitumia kuangalia masuala ya exhaust au kuipimia kitu kinaitwa emission. Emission ni gas au moshi unaotoka kwenye gari. Hii ni jack ya kisasa kabisa ambayo inafanya kazi na 3D wheel alignment yetu. Inatupatia access ya kujua tairi kama limebendi kwa upande wa ndani au liko kwa upande wa nje. Baadhi ya gari tairi linaisha upande mmoja, inasababishwa na alignment kuwa mbovu. Ila hii jack inatusababishia kupandisha. Tunaweka hapa vifaa vinavyofanya na zile kamera. Kompyuta inatupatia idadi ya sehemu gani ambapo tunaweza kufungua au kulitoa nje tairi. Ni jack ya kisasa zaidi. Inasababisha zote ni salama, hakuna hata moja inaweza kuharibu gari kwa kuwa zimetengenezwa kwa ufanisi na vyote vinatumia Hydraulics na electricity. Na endapo tutakuwa na gari nyingi za kutengeneza, tuliweza kuacha maeneo ya mashimo mawili ambalo moja iko kushoto kwangu na lingine kulia kwangu. Ila kwa sasa vifaa tulivyo navyo ni hivi, isipokuwa kuna ambavyo hatukuweza kuonyesha. Tuna mashini ya kuweza kudetect kwa wale ambao wana gari za diesel, kuna mashini ya kufanya regeneration na tuna mashini ya kuweza kutambua tatizo kirahisi za kisasa zaidi. Spana tulizonazo zinatumiwa upepo na nyingi baadhi yazo zinatumia betri. Kwa hayo ndo mafupi nilionayo kwa leo.